Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru sana Mungu, ametujalia tumepata neema ya kipekee tena hatimaye kukamilisha ratiba yetu ya mfungo kwa siku ya leo, na ni mfungo wa masaa 24. Nafahamu haikuwa rahisi, wengine ilikuwa ni mara yao ya kwanza kabisa, lakini neno la Mungu linasema Bwana akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Maana ni kwamba uko msaada wakati wote tunapojaribu kufanya mambo ya kiroho. Uko msaada, mambo ya kiroho yanashughulikiwa kiroho. Kwa hiyo hata jambo la kufunga na kushiriki maombi, huwa kuna ulimwengu wa roho ambao una support, unasaidia utekelezaji wa hili jambo, wala sio kwa akili zetu. Ni juhudi tunajitahidi kuzionyesha, tunajitahidi kufuata kanuni, lakini kuna msaada wa kiroho ambao huwa una operate kuhakikisha ya kwamba unafanikisha hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nilizungumza na wewe wakati tunaanza ratiba yetu ya maombi na niliongea kwa kina, kiukweli niliongea kwa kina kuhusiana na swala zima la namna ya kushughulikia matatizo sugu ya kiroho, na tulizungumza kiundani sana, hasa zaidi matatizo ambayo yanakuwa yanajirudia. Nikasema tutaingia kwenye maombi kwa ratiba hii ili tuweze kushughulikia hili jambo, tukate ule mnyororo ambao umeruhusu matatizo kujirudia. Unajua, mpaka unaingia katika hali ya tatizo kujirudia, maanake ni kwamba kuna kanjia fulani ambacho kamezoeleka. Sijui kama unanielewa. Yaani kuna kanjia kalichozoeleka ambacho kaliwahi kupitisha tatizo fulani. Sasa kale kale kanjia bado kapo na kanapokea matatizo ya aina ile ile. Sijui kama unaelewa. Okay, nichukulie mfano labda wa njia ya treni hii ya vyuma hii. Yaani treni hauwezi ukaja ukaikuta nje ya barabara yake. Ni lazima itapita kwenye barabara yake pale pale barabara yake ilipo. Yaani ilipo barabara yake, tegemea hapo hapo ndo treni itapita. Ni tofauti kabisa labda na magari ya barabarani na njia zingine za usafiri. Manake ni kwamba treni inafuata barabara yake mahali ambapo ipo. Sasa hata matatizo ambayo yanajirudia siku zote kwenye maisha yetu, manake ni kwamba yameshatengeneza barabara yake ambayo imezoeleka tayari na hilo tatizo. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Kuna hali ya magonjwa ambayo inajirudia ndani yako, manake ni kwamba sasa kuna barabara ya magonjwa ambayo ilishatengenezwa na inaruhusu kila ugonjwa unapoingia tu kwenye maisha yako, ni lazima utaanza kupita kwenye ile ile barabara, utaanza kupita kuhakikisha unakaa ndani yako, unazunguka ndani yako mpaka unakuja kutoka. Umechukua muda sana. Labda tatizo la uchumi kwenye maisha yako linakuja linafuata barabara ile ile ambayo ilishawahi kutengenezwa kabla. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto kwenye ndoa yako, changamoto labda kwenye mahusiano yako, umekuwa ni mtu wa kuachika sana, hakuna namna unadumu kwenye mahusiano, na haya yanatokea kwa sababu kuna barabara ilishawahi kutengenezwa ya wewe kuachika ama kuachana kwenye mahusiano. Kwa hiyo hata anayekuja mpya atakutana na hiyo barabara na hakuna namna, ni lazima tu, kwa sababu ni trend inaendelea, ni lazima tu atapita huko, atapita huko, atapita huko, na mwisho wa siku ataondoka, ataachana na wewe. Ni kwa sababu kuna barabara imeshatengenezwa katika ulimwengu wa roho, barabara ya adui. Barabara ya adui imeshatengenezwa kwamba kuna kitu ni sawa kitakuja kwako, lakini lazima kitaondoka. Ni sawa kabisa, fedha itakuja kwako, uchumi utabadilika, utakuwa mzuri, lakini hali itapita, utarudi kwenye umaskini. Yaani kuna barabara ya adui ambayo imeshatengenezwa katika ulimwengu wa roho na imekuwa attached na maisha yako, imeunganishwa na maisha yako, ambayo unashangaa inakuwaje haya mambo? Mbona kama nimepokea, mbona kama maisha yangu yalianza kubadilika, mbona kama nilipata mchumba ama mtu ambaye nahisi sasa ni kama sahihi, tutaingia naye kwenye ndoa, lakini imekuwaje, mbona na yeye kapita kama walivyopita wengine? What happened? Kitu gani kimetokea? Ni kwa sababu kuna barabara katika ulimwengu wa roho ambayo imeshatengenezwa ya kupokea vitu, ya kupokea watu, ya kupokea mazingira mapya, lakini ni lazima vipite. Mambo yako yamekuwa hayadumu kabisa. Mambo yako yamekuwa hayadumu. Sasa ni matatizo ambayo yamekuwa yanajirudia, na Roho Mtakatifu amenipa maelezo mazuri sana ambayo nadhani utakuwa umeyaelewa, kukuelezea namna gani ambavyo chanzo cha matatizo katika maisha yako na mateso kujirudia. Hata ukisoma kitabu cha Naumu, tulisoma mwanzoni kitabu cha Naumu 1:9, nasema Mungu atakemea mateso hayatajirudia tena, hayatarudi tena mara ya pili. Manake ni kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Unafikiria nini juu ya Bwana? Mpango wako juu ya Bwana ukoje? Mtazamo wako juu ya Bwana ukoje? Yuko nafasi ya ngapi kwenye maisha yako? Sometimes ndo hivi vitu tunavyovichukulia kawaida na kuvidharau ndo vimekuwa vinaleta shida kwenye maisha yetu. Anyway, nataka tuvuke hatua, twende hatua nyingine zaidi. Nataka sasa tutaingia kwenye maombi ya namna ya kuharibu vikao vya maadui zako. Amini usiamini, amini usiamini, ninachokwambia. Kila itwapo leo, Mara nyingi sana wanakaa vikao. I have to tell you, yani ni lazima tu nikwambie ukweli, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna operation zinaendelea, na operation zinazoendelea katika ulimwengu wa giza siku zote sio nzuri, sio za kukutakia wewe mema. Yani siwezi nikakwambia tu just be comfortable, kuwa sawa tu, everything is okay. No, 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 no. Haya mapambano ni sahihi, ni halisi kabisa. Wanasema the struggle is real. Mapambano ni halisi kabisa. Yani you have to know ni lazima ujue aina ya vita ulionayo na namna ya kupambana na vita ulionayo. Hapo ndo utakaa salama. Hatupaswi kulala, hatupo kwenye mazingira ambayo tunapaswa tu tuwe comfortable, tuache tu kwamba maisha yatakuwa hivyo ama yatabadilika. Hapana, ni lazima kwanza usimame, umjue Kristo aliye ndani yako, na utakapomjua Kristo aliye ndani yako utajua namna gani ya kupata nguvu ambazo zitakusaidia katika haya mapambano. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa ninachokizungumza? Maombi ya kuharibu vikao vyao, vikao vya maadui. Sasa nimepaswa nikwambie hili jambo. Kama kuna kitu unaona kimeharibika kwenye maisha yako, kuna vikao vya maadui ambavyo vilikaa na vikaja na mpango mkakati kabisa kwamba huyu bwana ndoa yake iishie hapa. Nakwambia ukweli, hakuna kitu kimetokea ghafla kwenye maisha yako. Kila kitu kinaanzia rohoni. Yaani kama baraka zinaanzia rohoni, tuliambiwa ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Manake ni kwamba hata changamoto, hata matatizo, hata shida zinaanzia rohoni, na wabaya ndo wanaozitengeneza. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Usije ukajiuliza tu imekuwaje nimepoteza kazi ghafla, nimeachishwa kazi ghafla. Sawa kwamba kuna hiyo kupunguzwa kwa wafanyakazi, kupunguzwa kwa watu, lakini kwa nini wengine hawajapunguzwa? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Ni sawa kabisa. Labda ndio utaratibu wa kiofisi, kila mwaka au kila baada ya muda fulani lazima kuna watu wapunguzwe, lakini kwa nini kuna wengine wanabaki? Wao ni nani na wewe ni nani? Kwa nini? Kuna vikao vinakaa, nakwambia ukweli, kuna vikao vinavyokaa kwa ajili ya kuhakikisha hauendelei kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo itakuja sababu tu kama sababu fulani ambayo wewe utaichukulia kawaida, lakini ukweli ni kwamba ni mpango wa adui. Uishie hapo, uanze kustruggle kuapply kwingine, uanze kustruggle kutafuta kazi kwingine. Nakwambia ukweli, the struggle is real. Ni lazima ujitambue wewe ni nani na umembeba Kristo ama Yesu wa aina gani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo yanahitaji uelewa wa hali ya juu sana. Vinginevyo utajikuta unapiga mark time, unahangaika, una struggle. Nataka nikupe maarifa haya makubwa hata tunapoingia kwenye maombi ya kutamka tu. Nitatamka tu mabadiliko kwenye maisha yako na Mungu ataingilia kati kukusaidia. Lakini nataka nikupe kwanza elimu hii, nikupe haya maarifa uweze kuelewa kiundani kabisa kwamba kuna watu wanaokaa katika ulimwengu wa giza kuhakikisha wewe hauendelei mbele kwenye mahusiano yako, kuhakikisha hauwi sawa kwenye ndoa yako. Yaani ni lazima tu kuna vitu vya ajabu ajabu tu vitakuja na vitahakikisha vinaharibu na kuondoa amani ambayo mlikuwa nayo mwanzo. Unajiuliza inakuwaje? Soksi kweli? Yaani kwa sababu tu soksi nimeiweka tofauti, kwa sababu tu hiki kweli ndo kimeleta huu ugomvi wote huu, kwa sababu tu ya dawa ya meno mimi nimebinya hapo. Yaani hivi ni vitu ambavyo vinakuja, tunavijua, tunavielewa. Yaani baadaye unakuja kujiuliza na unakaa unauliza, kwani hivi tatizo halisi ilikuwa ni nini mpaka mkafikia hapa? Kitu kitakachotamkwa wewe mwenyewe utabaki unajiuliza. Lakini ilikuwa ni mkakati wa adui 100% kuhakikisha anaiondoa amani ambayo mlikuwa nayo. Mnavyoendelea kucheka na furahi na mwenzako, sio kwamba adui anapenda, hapendi. Sio, kuna vikao vinaendelea katika ulimwengu wa roho ambao vinahakikisha vinakuja kuleta uadui katikati yenu. Na ndio maana mpaka leo hii kuna watu wanatengana vyumba, anakaa kushoto, anakaa kulia. Kuna watu mpaka wanaamua kuachana, kutengana kabisa ndani ya nyumba, hawapo tena pamoja. Ni kwa sababu ya mikakati ya adui ambayo anahakikisha analeta uharibifu, analeta chuki baina ya hawa watu, analeta chuki. Kitu gani ambacho kiliwaunganisha pamoja na mkawa pamoja na mkadumu kwa muda fulani, halafu leo hii mnatengana, mnachukiana, hataki kuonana kabisa? Ujue kabisa ni hila za adui. Kwa kuna vikao vya adui vya kisiri kabisa ambavyo vinaendelea. Na ndio maana neno la Mungu linasema wakati ambapo wewe unalala, adui huwa anakuja, na wanakuja kwa ajili ya kupanda magugu. Wanakuja kupanda magugu wakati wewe umelala. Kwa wakati upo comfortable, unapoona amani kama ni shwari, kila kitu kipo sawa, hapo ndipo uharibifu unapotokea. Usipokuwa macho kiroho, uharibifu unaanzia hapo. Usipokuwa macho kiroho, uharibifu unaanzia kwa marafiki zako, the one ambao unawaita ni marafiki zako, lakini upande wa pili wamekuwa wakizunguka na kuhakikisha wanatengeneza bomu ambalo linakuja kuharibu na kumuondoa mchumba ambaye wewe umemtangaza mapema kabisa kwamba atakuwa mumeo au mkeo, ili aondoke tu bila sababu yoyote ya msingi. Lakini ndo marafiki hao ambao wanahakikisha kabisa hautoboi, na wakati mwingine mpaka ni ndugu kabisa, wanahakikisha wanakuvuta nyuma, they pull you down, wanakuvuta nyuma, wanahakikisha hausogei mbele, ubaki pale pale kwenye mazingira yale yale. Nataka nikwambie, hatupotezi muda. Kitabu cha Zaburi 38 mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi: nao wanaoutafuta uhai wangu hutega mitego, nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa. These people wapo. Biblia Biblia imesema mchana kutwa wapo wanafikiri hila juu yangu, na wanaotaka kunidhuru wananena mabaya kabisa kabisa, wanatafuta uhai wangu. Kwa hiyo kuna mitego ambayo wanaitega katika ulimwengu wa roho kuhakikisha mimi sivuki, kuhakikisha wewe hauvuki. Kwa hiyo pambana uwezavyo. Utakutana na hii Zaburi 38 mstari wa 12 ya kwamba maadui wapo. Kuna mtu ananielewa vizuri. Sasa sitaki kuzungumza sana, tunaingia kwenye, tunataka tufungulie, tunakamilisha ratiba yetu ya maombi. Kwa hiyo kuna maneno nataka niyatamke kama maombi madhabahuni ambayo yatakusaidia sasa maisha yako yabadilike. Na vile vikao vyote vya maadui ndio tunaenda kuviharibu kupitia moto wa Roho Mtakatifu, kupitia moto wa Roho Mtakatifu tunaenda kuharibu vikao vyao. Na kuna baadhi ya maadui ambao sasa utawajua hata usipowajua wote, lakini kuna baadhi ya maadui ambao utawajua kwa siku ya leo. Yani kuanzia leo kuna watu wataanza tu kujionyesha kwamba wao ndo walikuwa wabaya, wao ndo walisaidia wewe ndoa yako kuharibika, wao ndo utaanza kuwajua. Na kumjua adui yako ni hatua ya kwanza ya ushindi. Manake sasa kuna baadhi ya vitu itabidi ukae kimya. Unajua kwa nini unapigwa? Ni kwa sababu asilimia kubwa ya maisha yako watu wanaijua. Umekuwa unafungua sana kinywa kwa watu ambao wengine hawajui. Kila kitu kikipata wewe ndo wa kufungua kinywa na kusema. Umepata hiki, umepata kiwanja, wewe ndo wa kuzungumza kusema. Unawaambia tu marafiki. Umepata mchumba, wewe ndo wa kusema. Mumeo anakupenda, anakujali, anakuletea zawadi na hivi, wewe ndo wa kwenda kupeleka taarifa. Sijui mmepata hiki na hiki, wewe ndo wa kupeleka. Hapo hapo ndo anapata pa kukupigia. Lakini utakapopata hekima ya kunyamaza wakati mwingine, utagundua namna gani ambavyo maisha yako yanapaswa kuendelea mbele. Na uta experience hiki kitu kabisa. Kuna mtu nazungumza naye na ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kitu ni uhalisia, nataka nizungumze na wewe. Anyway, nikupeleke kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 7. Alafu tuingie kwenye maombi. Maelezo ni mengi sana. Neno la Mungu linasema hivi: BWANA atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Maana yake ni kwamba kama anapata access ya kukimbia kwa njia saba, maana yake alipata access ya kuja kwenye maisha yako. So maadui wana uwezo wa kuja. Inategemea wanafuata kitu gani kwenye maisha yako. Inategemea wanakuja kwa ajili ya nini. Lakini lengo kubwa ni kuja kuharibu mambo yako, kuharibu mambo yako. Naomba tuingie kwenye maombi, na haya ni maombi ambayo nakwenda kuyatamka ya kuharibu vikao vya maadui zako.
Hakuna tatizo kuu Bwana hawezi. Hakuna
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Ninasema asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu umetupa kibali kingine cha kipekee hapa madhabahuni, nasi tumejua ukweli hakika ya kwamba sababu nyingi za maisha yetu kukwama ni kutokana na vikao vya giza, vikao vya maadui ambao wameendelea kukaa na kutamka, wamekuwa wakituma maneno kwenye vikao vyao. Kuna vitu wamekuwa wakiazimia kwenye vikao vyao ya kwamba wewe kamshughulikie huyu, wewe shughulikia huyu, tunahakikisha huyu aendelee mbele, tunahakikisha huyu avuki. Na yote haya yamekuwa yakitendeka na kutokea wakati mwingine kwa sababu Kristo hajafunuliwa ndani yetu, wakati mwingine amekuwa akitokea kwa sababu hatujakaa vizuri na Mungu na tumejikuta tuna struggle, tuna experience changamoto, tumekuwa tukiendelea ku experience, tunaendelea kukutana na shida, tunaendelea kukutana na changamoto nyingi kwenye maisha yetu, na tunajiuliza ni haya mambo yanatokea wapi, na tunajiuliza kwa nini haya yanaendelea kutokea kwenye maisha yetu. Mbona tunatangaza tumeokoka? Mbona tunaenda kanisani? Mbona tunaendelea kufundishwa neno la Mungu? Lakini kwa nini hivi vitu vinaendelea? Wakati mwingine kuna siri na kuna password na kuna kodi ambazo tumeshindwa kuzielewa na tumejikuta tunaendelea kustruggle na kuumia na kuteseka sana. Lakini tumeshajua ya kwamba hata vita zetu tunapoomba na tunapoamua kupambana tunapiga kwenye eneo gani. Basi kwa siku ya leo na kwa majira haya Bwana, tumeishiriki ratiba ya masaa 24 ya mfungo, nasi tunainuka Bwana, tunatambulisha vita yetu ili ukashughulike nayo. Wanaokaa vikao vya giza kwa ajili ya kuharibu ndoa zetu, kwa jina la Yesu wanapigwa. Wanaoinuka na kukaa vikao kwa ajili ya kuharibu kazi na biashara zetu, kwa jina la Yesu wanapigwa. Wanaoinuka na kuharibu mahusiano yetu, kwa jina la Yesu wanapigwa. Vikao vyote ambavyo vimekuwa vikikaa gizani na kuhakikisha mambo yetu hayaendelei, nami ninaita moto wa Roho Mtakatifu unakwenda kuteketeza vikao vyao, unakwenda kuteketeza ajenda zao, unakwenda kuteketeza minutes zao, unakwenda kuteketeza mikakati yao, mikakati ambayo wanayo Bwana. Hata yule ambaye anachukua minutes, anachukua Bwana dondoo kwa ajili ya kuleta uharibifu, kwa ajili ya vitu gani vishughulikiwe, naye anapigwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Wanapigwa kuanzia viongozi wao, washirika wote na hata wajumbe wa vikao hivyo. Ninawapiga kwa jina la Yesu. Wanaoharibu ndoa ya mama huyu, katika jina la Yesu wanapigwa, katika jina la Yesu wanapigwa.
Wanaoharibu maisha ya ndugu huyu, katika jina la Yesu anapigwa. Maana tumekuwa tukijiuliza kwa nini hatuendelei mbele, tumekuwa tukijiuliza kwa nini tunakwama, kwa nini mkwamo wa kila siku unatokea kwenye maisha yetu. Lakini sasa tumejua, nasi tunatuma majeshi ya mbinguni, nasi tunatuma malaika sasa, nasi tunatuma malaika sasa, wanakwenda kuharibu vikao vyao, wanakwenda kuteketeza vikao vyao, nasi tunakwenda kuwatambua maadui zetu ambao wakati mwingine wamekuwa wakiinuka na kuendelea kupambana maisha yetu na kuendelea kuharibu maisha yetu, nasi hatukuwajua, lakini sasa tunakwenda kuwajua mmoja baada ya mwingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu ni mwema. Sante kwa sababu hili unakwenda kulitenda. Ni katika jina lipitalo majina yote ninaomba na kuamini kwa mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Hata kama ni ngumu,
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haya ni maombi yenye nguvu ambayo Kristo ameyaruhusu mwenyewe na yanakwenda kuleta majibu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baadhi ya watu ambao ni wabaya wako na utaenda kuwajua. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Utakapoanza kuwajua ama Roho Mtakatifu atakapoanza kukuonyesha, usianze sasa kutumia akili zako za kimwili kupambana nao. Hapana, hapana. Wala endelea sasa kuomba tu juu yao. Endelea kuomba juu yao. Maana wengi pia wanahitaji rehema. Wengi pia wanahitaji tu msamaha. Yaani kwa sababu maisha yako tayari atakuwa yamebadilika, acha sasa kuwaonyesha chuki kwamba ndo nyinyi sasa, kumbe ndo nyinyi sasa mtanitambua mimi. Hapana, usifanye hivyo. Tengeneza tu mazingira mazuri ya kwako ya kiroho, lakini kama kuna namna ya kuwasaidia, kama haiwezekani kuwasaidia, basi acha Mungu mwenyewe atashughulika nao. Unanielewa vizuri? Lakini wewe ukishawajua sasa, hupaswi tena kujiachia na kujisahau mbele yao. Kuna vitu itabidi upunguze kuongea nao, kuna mahusiano itabidi uyapunguze ya kuwa nao, kwa sababu wamekuwa wakikupiga kwa sababu umejisahau na kuendelea kutengeneza mahusiano ya karibu pamoja nao. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Hongera kwa kukamilisha mfungo na hongera kwa kuanza kupata ushindi kwenye changamoto ambazo umekuwa ukikutana nazo. Sasa ni saa ya Bwana kujilia maisha yako. Shalom.